Bwana Yesu asifiwe.
Chombo cha wokovu na kukufurahisha.
Jioni leo ni jioni njema ambayo Bwana amenipa kibali, na muda huu Mungu amenipa ujumbe ambao inabidi nikushirikishe.
Mungu hawezi.
Ujumbe huu unasema, kuna wakati inabidi uwaache watu wa karibu ili Bwana akubariki.
Na yeye unaona, usiache.
Kuna wakati inabidi uache wale watu ambao uliona ni msaada kwako ili uweze kuruhusu mbaraka wa Bwana ukuguse. Tena kusoma katika Biblia Mwanzo 12. Tuone Mungu anasema nini. Mwanzo 12 nitasoma. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu anamtokea Abrahamu na anamwambia, Abrahamu, toka katika nyumba yako, toka katika nchi yako, uende mbali nitakakokuonyesha, na ukisha kwenda kule mimi nitakubariki. Tunajifunza kwamba Abrahamu mbaraka wake ulikuwa katika kutoka katika mazingira ya nyumbani. Mbaraka wa Abrahamu ilikuwa ni kuacha ndugu zake. Mbaraka wa Abrahamu ulikuwa ni kuisikia sauti ya Bwana ambaye anamwambia atoke katika nchi yake, atoke katika jamaa zake, aende mpaka nchi ambayo Bwana atamwonyesha. Mfano mwingine tunajifunza kwa Yusufu. Yusufu kipindi anakaa na baba yake Yakobo na ndugu zake, Mungu alimwonyesha kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa, lakini ahadi ile haikutimia mpaka Yusufu alipouzwa utumwani. Yusufu alipouzwa kwenda Misri kule kwenye nyumba ya Potifa kama mtumwa, ndipo ambapo Bwana alianza kutimiza ile ahadi kubwa ambayo Mungu alimwahidi. Tunapata picha kwamba kuna muda ili ufanikiwe lazima ukubali kuwapoteza watu wako muhimu. Lazima ukubali kuachia wale watu ambao walikuwa wanaonekana ni msaada kwako na ukamtazama Mungu kama msaada wako. Biblia katika Yeremia 17 ukianzia 5 inasema, amelaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Hivyo tunapata kumbe lengo la Mungu kuwatoa Abrahamu na Yusufu katika maeneo yao na kuwapeleka nchi ambayo akabariki ni kuwafundisha namna ya kumtegemea Mungu, ni kuwafundisha namna gani wanaweza wakaishi maisha ya kumtegemea Mungu na si kuwategemea wanadamu. Kuna wakati lazima ukubali kuwaacha wale watu ambao walionekana ni watu wa muhimu ili uweze kufikia katika hatima ambayo Bwana amekuandalia, kwa sababu Bwana anataka usiwatazame watu, anataka umtazame yeye, kwa sababu yeye ndiyo hatima yetu, yeye ndiyo anayetubariki, yeye ndiye anayetuinua. Ukisoma Misali, Misali inasema ajifanyiaye marafiki wengi, ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake. Lani ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake. Kadiri unavyokuwa na marafiki wengi ndivyo kuangamia kwako. Kwa nini? Kuna watu wengine maisha yao wameyaweka katika hali ya kuwategemea watu fulani. Anakuambia mimi nitafanikiwa kwa sababu marafiki zangu wote wamefanikiwa. Mimi nitafanikiwa sababu ndugu zangu wote walishafanikiwa.
Na pia kuna watu wengine mafanikio yao yanaangushwa na watu ambao wanawazunguka. Anasema mimi sioni kama nitafanikiwa, nikiangalia marafiki zangu wote wamepambana lakini hawajafanikiwa. Nikiangalia ndugu zangu wote hamna hata mwenye gari. Ina maana kule kufahamiana watu wengi, huo ni uangamivu wako, ni kama mtego, kwa sababu kuna muda inabidi umwangalie Bwana na usiangalie watu. Lakini maisha yetu yameshindwa kumwangalia Bwana, yanaangalia watu ambao wametuzunguka. Daudi anasema nalimgoja Bwana kwa saburi, akakiitikia kilio changu, akanipandisha kutoka katika shimo la uharibifu, shimo la utelezi. Anasema naam, anaheri mtu yule amtegemee Bwana, anaheri mtu yule amtegemee Bwana. Mgoje Bwana kwa mafanikio yako, mgoje Bwana kwa ajili ya ukuu wako, ili ufanikiwe kiroho na kimwili. Lazima ujifunze principle moja ya kwamba ni kumtegemea Mungu, ya kwamba ni kumwona yeye kama msaada, ni kumwona yeye kama kimbilio. Daudi anasema kwamba nilipopita katika bonde la uvuli wa mauti, anasema kwamba yeye anamtazama Mungu kama mchungaji wake. Anasema kamba za mauti ziliponizunguka na shida za kuzimu zilipokuwa zinampata, alipokuwa anaona tabu nyingi, anasema yeye alichokifanya ni kumwita Bwana, alichokifanya ni kuliita jina la Bwana. Haijalishi unapita katika sehemu gani, haijalishi unapita katika hali gani, iwe ni ngumu kiasi gani, cha kufanya ni kumtazama Bwana. Acha kuwatazama wanadamu kama tumaini lako, kuwatazama ni uangamivu wako, kuwatazama utafanya kutofika katika kusudi ambalo Bwana amekuwekea. Lazima tumgoje Bwana, tumgoje Bwana kwa saburi, naye atatupandisha kutoka hatua ya chini kutupeleka hatua ya juu, naye atatuinua kutoka mavumbini. Lazima tumgoje, tumtegemee yeye, kwa sababu anasema kwamba ambarikiwa mtu yule amtegemee Bwana. Lazima ujifunze kanuni ya kwamba mtegemee Bwana. Kuna wakati unapitia mapito magumu, ndugu, jamaa, marafiki wamekuacha. Sio wakati wa kulia, ni wakati wa kushukuru, kwa sababu wamekufundisha kumtegemea Bwana, kwa sababu wafanyavyo hivyo wamejidhihirisha kwamba wenyewe sio msaada, bali msaada wako ni Yesu Kristo, bali msaada wako ni Mungu aliye mbinguni. Mtegemee Yesu. Lazima ujifunze kuachilia wale watu ambao uliona ni msaada wamekukataa, na ukajifunza kumwangalia Mungu. Lazima ujifunze msaada wako, msaada wako, msaada wako ni katika Bwana. Daudi anasema kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Asema msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asisinzie yeye akulindaye. Msaada wetu ni katika Bwana. Msaada wetu haupo kwa wazazi wetu. Msaada wetu haupo kwa marafiki. Msaada wetu haupo kwa mtu yoyote. Msaada wetu katika Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu ni katika Yesu Kristo aliyeshuka kuja kutukomboa, aliyeshuka kututoa katika falme za giza. Ujapopitia katika bonde la uvuli wa mauti, ujapopitia katika shida na adha mbalimbali, Yesu Kristo atasimama kukusaidia. Mungu atasimama kukutetea. Lazima ujifunze kumwangalia Mungu. Acha kuwatazama wanadamu. Wanadamu hawana jibu, wanadamu hawana msaada. Msaada wako ni Jesus, msaada wako ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni tumaini letu. Yesu Kristo ni faraja yetu. Barikiwa mtumishi wa Bwana. Jifunze kumtegemea Bwana. Achilia waliokukataa, wewe waachilie. Mungu hawezi kukataa. Mungu hawezi kukuacha njiani. Amen.